Babu, shida nini? Poa.
We Mboya. Mboya, una kazi gani hapa? Nakuuliza una kazi gani hapa? Na sasa hivi ni saa ngapi? Kazi za nyumbani umezifanya? Unafikia kuja kucheza draft, nani akufanyie kazi?
Lakini mke wangu, si unaona tuko tunacheza kidogo hapa draft.
Ah, ndio kazi iliyokutoa nyumbani kuja kucheza draft, si ndio? Kazi za nyumbani umefanya? Nani aoshe vyombo? Nani afue nguo? Na nani adeki?
Wewe kijana, huyu ulienda kutoa mahari nyumbani kuwauliza wazee nyumbani kwenu au ulizoa tu mitaani?
Mzee, mke wangu wa ndoa kabisa huyo.
Sasa kama wa ndoa hakufunzwa sasa.
We mzee wewe, sijaongea na wewe. Naomba kabisa unipunguzie hicho kielele chako na kuheshimu, takuvunjia heshima.
Lakini na wewe usiwe na star hata kwa wazee.
Nisikilize wewe, wazee baba yangu tu.
Wewe kijana.
Dada wa bando kawategemeo kwenye familia. Dada wa bando kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawategemeo kwenye familia. Dada wa bando kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba. Oh.
Mganga. Mganga.
Karibu, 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 karibu. Usiogope.
Nikifika nyumbani hujafika, utanitambua vizuri. Sasa huo ujinga wako na upumbavu wako wa kuamka saa 2 mwanaume mzima kuja kucheza draft, nitakufundisha.
Kingira majini, kingira majini goni wela kushoke. Yeah. Hey, hey, hey. Kingira majini, kingira majini goni.
Lakini mke wangu, mambo unayoyafanya mimi nakuwa sipendezwi nayo.
Bado unaendelea kunipigia kelele, si ndio? Wewe ni mwanaume sana. Sasa njoo nieleze vizuri.
Mganga, mimi na shida. Kuna shida moja nataka unisaidie kama unavyoniona. Yaani na shida haswa. Si unanielewa?
Yaani kuna mjinga mmoja ananisumbua, anatamba, ananisumbua sawa eh? Sasa sikia, mganga, unaijua chuma ulete? Yaani hiyo dawa ndo unayoitaka. Nimkomeshe aswa. Unanipata mganga?
Nimeshakupata.
Fanya hiyo kazi. Yaani mkomeshe, mkomeshe kabisa. Yaani Yesu anajifanya anajua kutafuta hela. Sasa mimi nataka ndo aje nijue mitatu. Hapa mjini bwana.
Binti, nimeshakupata. Unataka kumshinyiti mtu na kitu kizito.
Yaani mshenyente aswa, ashenyenteke.
Sawa. Subiri niongee na wakuru kwanza.
Wewe ongea nao.
Alisi meza rogo konkurongera kawera ka lembe ukafumagana wiza wako. Uleso soba kufumiraga mwa kumunga kwa meko leso grana magina. Ndashika lemi tukajita kujana kasano kwa jangwa hinda kuitunga handi asanja milita na mindi. Buhaganda kama mayo mkuru wangaro kawera kamayo. Wigule miti ya kiani ya ngweri ni yataka mani ya bukerebe. Baba nkuru gololi wakonjiwa wakubahorera sato.
Wewe si mwanaume. Aya bweka. Endelea kunibwekea ulivyokuwa unabweka. Bweka afu nikuonyeshe nitakufanya nini.
Sio kwamba nabweka mke wangu, mimi nakwambia tu ukweli. Unaona? Masuala ya wewe kutoka hapa na kwenda kunisemelea huko kijiweni kwa wanaume wenzangu sio sawa. Huko ni sawa na kunizalilisha mke wangu. Haya, umetoka huko umeenda kuongea huko. Sasa hivi wanaume wenzangu wote wanajua mimi ndani naosha vyombo, ndani napiga deki, nguo za watoto nafua mimi kweli.
Ni sawa kabisa kwa sababu ni mwanaume bogazi, sio kuwa na akili. Laiti ungelikuwa unajua kwamba majukumu yako ni yapi, ungeacha umefanya nyumbani kila kitu, nisingekufuata hata huko kijiweni.
Lakini mke wangu, hizo kazi ni zako, mimi nakuwa nakusaidia tu. Sasa kusaidia kwangu mimi usio chanzo cha kuninyanyasa na kuona zote ni kazi zangu na kuona nilundikia tu mke wangu.
Aha. Kwamba mfanyakazi ni nani anayetakiwa afanye hizo kazi kila siku?
Kwa ndo maana unaninyanyasa kiasi hicho.
Nahisi kama vile nilikuokota dampo.
Hiyo sio sawa na mimi sijapenda mke wangu. Na
Upende, usipende, ninachokitaka nakupa dakika 3. Na unanijua vizuri. Majirani leo ndo watakucheka. Yaani nisipofanya kitendo cha kukupiga labda utanielewa. Sijui nikuzibuepo, litizame kwanza lilivyo.
Unaiona hii dawa?
Naiona mganga.
Hakikisha unapoenda kwenye vikoba vyenu hivyo, pesa ambayo utakuwa umeshachukua umeandaa ya kwenda kuiweka kwenye vikoba, hakikisha unaipaka hii dawa
Sawa.
pembe zote. Sio, nielewa?
Nakuelewa.
Pembe
Zote.
pesa zote ambazo utakuwa umetoa wenzio zitakuwa ni halali yako.
Hii naenda kuwa doni. Yaani kama hela naziona.
Huyo mdada ndio huyo hapa.
Huyo huyo mwenye mashavu kaa nyanya, huyo huyo. Yaani mganga, maliza kabisa. Make najua hapa naenda kuwa bosi. Yaani kila nitakachokipata lazima na wewe upate mganga wangu. Fanya mambo.
Lakini mke wangu, kama ni hii sahani tu, si ungeniletea tu kistaarabu. Sasa unavyofika na kunitupia hapa, maana yake inakuwa ni nini?
Hujui vyombo vichafu kwamba vinakaa sehemu gani? Au hauwezi ukakagua ndani kwamba vipo vingine vichafu utoke navyo nje? Tizame kwanza.
Sawa. Mimi naosha tu.
Osha kabisa. Afu mimi natoka.
Kwa hiyo unaenda wapi mke wangu?
Toka lini? Na saa ngapi? Unaweza kuniuliza kwamba ninatoka naenda wapi? Na kuhusu nini wewe?
Ai.
Tizame kwanza ulivyo. Naenda kwenye matako yako.
Safi, mambo.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Ndio. Natamani sana nilikuwa siku hizi ukai huu mtaa, mbona najaribu kutafuta engo ya kukutana na wewe lakini sikupati, sielewi.
Mbona mimi naonekana?
Sawa, tuachane na hayo. Nilitamani tupate moja baridi. Unaweza ukawa na chansi nzuri ya kutoka hapa tukaelekea wote maeneo fulani ya kujidai.
Kwani lazima kwenda huko? Si uniambie shida yako.
Shida kuna muda lazima upite hizo njia ili kwamba tufike sehemu husika, lakini kitu kimoja naomba kama hautojali, tunapita hapo unapata moja baridi afu tunaelekea kwangu.
Sasa sikia, mimi sina muda wa kwanza kwenda siku kupata vitu vya baridi. We kama tunaelewana tuongozane mpaka geto. Si unanielewa?
Oh, nimeipenda hiyo. Kwa hiyo unahitaji shilingi ngapi?
Tutaelewana mbele ya safari.
Sawa, hamna shida.
Willy Krista, majaluba nimeyaona.
Be.
Yapo manne. Sawa. Lakini naona kama mawili ni madogo madogo. Hakuna pungufu.
Wewe unataka nikupunguzie shilingi ngapi?
Unaonaje nikikupa milioni 1.5?
Kaka, yaani nimekufanyia bei nzuri sana. Na ni kwa vile nina shida, mdogo wangu amekamatwa.
Na nini?
Amekamatwa kwenye maandamano ambayo yalitokea juzi tarehe 29.
Asalali.
Na naenda kuuza. Hajanijua mimi nani, mimi ndo Esther sasa, hajanitambua ngoja. Yaani hapa nabeba vitu na naondoka. Ananitania hela yangu mimi. Yaani unitumie alafu ushindwe kunipa hela. Meza 15,000, tray 20,000. Tayari nishaingiza hela zaidi ya hiyo aliyoikatalia yeye.
Wewe.
Sikiliza, wewe umepatwa nini? Umerogwa au?
Hivi wewe kaka unanichukuliaje? Unaona mimi mpumbafu? Umeniacha humo ndani umeondoka. Hela yangu hujanipa. Yaani umemaliza shughuli na kuondoka. Mimi sikopu. Ushazoea au madanga wengine sio mimi. Hela yangu lazima irudi. Mimi sikopu kijinga hivyo. Wewe kaka vipi?
Nisikilize kwa makini na uzingatie maneno yafuatayo, sawa? Hivi wewe Mboya, umeoa au umeolewa?
Ah, Kisiki bwana, mimi nimeoa. Na mke wangu wewe unamfahamu ni Vai.
Sawa, namfahamu. Lakini mimi namfahamu kwa kuwa umekuwa wewe, kwa sababu kazi ambazo natakiwa zifanye unazifanya wewe. Ashaga kufanya sijini, wewe ndo mwanamke, yeye ndo mwanaume. Unaosha vyombo, unapika, unampikia, muda mwingine analeta mabwana unakula pale, unamtandikia kitanda, watoto wanajisaidia, unaenda kuzoa. Kivipi sasa?
Kisiki, hayo ndiyo mapenzi na huo ndio upendo wa dhati. Ukiona mimi namsaidia mke wangu kazi za nyumbani ni mapenzi baba.
Waza ulikuwa wapi, mbona moyo wangu uliteseka kule, ila yanapona makovu dada wa bana nifuta machozi. Nawaza ulikuwa wapi, mbona moyo wangu uliteseka kule, ila yanapona makovu dada wa bana nifuta machozi. Dada wa bando kawategemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawategemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba, oh, dada wa ba.